Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, siku nyingine hii hapa mpenzi mtazamaji, siku mpya kabisa ya tarehe 1 mpenzi mtazamaji, mwezi mpya huu hapa tarehe 1 mwezi wa 11 mpenzi mtazamaji, mwaka unakatika sasa huu hapa tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe tena moja kwa moja hapa kila siku ambapo nakusogezea magazeti ambayo yanajitokeza nchini kwetu Tanzania huko mpenzi mtazamaji. Mimi kama kawaida yangu napenda sana kukukumbusha mpenzi mtazamaji, kama bado huja subscribe channel yako hii hapa, hebu basi fanya hivyo. Kuna neno zuri hapo ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya hebu libonyeze ili hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea haya hapa magazeti ambayo mimi huwa nakutupia kila siku hapa asubuhi na mapema sana mpenzi mtazamaji. Sasa mimi moja kwa moja nianze kuletea vichwa hivi vya habari, nikianza na gazeti hili hapa la Furaha, Fahari Yetu. Fahari Yetu anakuambia mdogo wa Rostam adakwa na shehena ya risasi. Anakuambia mdomo wa mponza Zitto Kabwe. Anakuambia taarifa za kuokoteza mitaani kumfikisha pabaya. RPC Kigoma amtaka athibitishe vifo vya watu 100. Anakuambia Magufuli anavyothibitisha serikali yake isivyo corrupt. Unaona, hilo ni gazeti la Fahari Yetu. Kwa nyuma katika upande wake wa michezo mradhi, wanakuambia mjue aliyekuwa mmiliki wa klabu ya Leicester City. Ndio huyu hapo mzee mmoja hivi kama unavyomuona hapo, mzee mmoja charming sana. Haya, twende katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji. Gazeti jingine ni Jamvi la Habari. Wenyewe wanakuambia huduma mabasi mwendo kasi kuboreshwa, serikali yatafuta mwekezaji mwingine. Anakuambia njia ya Mbagala kuanza kutumika muda wowote kuanzia sasa. Anakuambia hapa mdogo wake Rostam Aziz kizimbani. Anakuambia MSL yanuia MSCL yanuia kutangaza utalii wa maziwa. Anakuambia kiherehere cha mponza Zitto. Afu juu hapa anakuambia makamu wa rais ataka viongozi wa chapakazi. Anakuambia serikali haitambui uwekezaji mpya wa Airtel. Sawa. Haya, ukiligeuza kwa juma gazeti la Jamvi la Habari wanakuambia Banka apelekwa jela ya soka miezi 14. Harmonize aeleza ukweli kuachana na mpenzi wake. Pia anakuambia Simba yashusha dongo Yanga. Anakuambia Matola akubali yaishe kwa Yanga. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Jamvi la Habari kama unavyoiona katika kurasa zake za mbele hapo mpenzi mtazamaji, unaweza kujipatia kopi yako na kusoma vizuri. Twende katika gazeti jingine ili hapa la Mtanzania kama unavyoliona hapo Mtanzania mbele anakuambia muuaji Kigoma amweka Zitto matatani. Mauaji Kigoma yamweka Zitto matatani. Wanakuambia mfanyabiashara kortini kwa mashtaka 75. Nyama inayouzwa katika ndoo si salama. Hiyo ni bodi. Afu juu anakuambia pa msajili hazina aipinga Airtel Africa Limited. Anakuambia familia ya Zaha yatishiwa kifo. Ukurasa wa 23 unaweza kuikuta katika gazeti hili hapa la Mtanzania. Twende moja kwa moja katika gazeti lingine hili hapa la Mwananchi. Mwananchi wenyewe wanakuambia kwamba Zitto Kabwe alivyonaswa na polisi. Wanakuambia ni kutokana na kauli alizotoa kwa wanahabari kuhusu mauaji Kigoma. Anakuambia wakili wake asimulia, asema anashikiliwa kwa kosa la uchochezi. Anakuambia mambo matano kwa wateule NHC. Mfanyabiashara maarufu asomewa mashtaka 75. Mume aenda kotini kudai haki za kumzika mkewe. Juu wanakuambia TCRA yazifungia simu 4340 za wizi. Anakuambia yawaonya wanunuzi. Anakuambia China yatishia kuinyima Kenya mkopo wa ujenzi wa reli ya kisasa. Ila hapo gazeti la Mwananchi linakupasha hivyo. Rudi kwa nyuma, upande wake wa nyuma anakuambia dalali Mo achomoza Simba. Anakuambia bangi ya mponza kiungo Yanga afungiwa. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma pamoja na mbele hapa kama unavyoziona. Twende katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji la Nipashe.
Nipashe wanakuambia vigogo NEMC kortini kwa kuhujumu uchumi, wadaiwa kughushi saini ya waziri kutoa vibali na kujipatia mamilioni ya fedha. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari wanakuambia JPM alivyopeleka neema kwa wakulima wa korosho. Haya, wanakuambia Zitto Kabwe mikononi mwa polisi Dar es Salaam. Makonda aibuka na operesheni ya mashoga, aunda kamati kuchunguza pia madanguro, picha za ngono na vituko kwenye saluni. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Kwa juu hapo nakwambia JPM alivyopeleka neema kwa wakulima wa korosho. Haya, nyuma wanakwambia Simba waifuata JKT, wanakwambia ikiwaza uchaguzi. Pia anakwambia Yanga kihesabu kumaliza kileleni. Anakwambia ni katika mzunguko wa kwanza kama itachanga vema karata zake. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la Nipashe katika kurasa zake za mbele pamoja na nyuma. Mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja katika gazeti jingine la Rai. Rai Sport wanakuambia uchaguzi Simba kuweka historia. Kama unavyoona hapo wanachama wa Simba ni kibao, wanakuambia sasa uchaguzi huu hapo unaweka historia. Twende mpenzi mtazamaji katika gazeti jingine la Rai ili hapo katika ukurasa wake wa nyuma wanakuambia bunge la 11 mwisho wa wabunge wengi CCM, wanakuambia tamu na chungu miaka mitatu ya JPM, ujenzi kuwezeshwa, anakuambia aidha wabunge. Hilo ni gazeti la Rai. Twende katika gazeti jingine la michezo. Hapana, twende katika ile hapa kwanza, Sauti ya Watu Tanzania Daima. Wenyewe wanakuambia kortini kwa kugushi saini ya waziri Makamba. Anakwambia mdogo wa Rostam Azizi atikiswa, anakwambia ashtakiwa kwa kosa 75 anyimwa dhamana. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapa habari, anakwambia sakata la Mo la mnasa Zitto. Anakwambia waziri Majaliwa eneo la Kiumoni litathminiwe. Anakwambia UN yatia mguu vita ya Ebola DRC Congo huko Congo Ebola inasumbua sana sana sana. Juu wanakwambia Ngoe zapewa siku 14 za mwisho, NGOs zapewa siku 14 za mwisho. Anakwambia mazoezi huepusha kiharusi. Huyo ni mtaalamu. Anakwambia banka utata mtupu Yanga. Kwa nyuma Sauti ya Watu Tanzania Daima anakwambia Rayvanny nasa wasa wasanii, anakwambia banka utata mtupu Yanga, TFF hatimaye yakili kufungiwa kwake, yadai ni mali ya Mtibwa na si Yanga. Haya, chini kidogo hapo anakwambia kesi ya kina Malinzi ya kwama tena, anakwambia Oku yafunguka siri ya kucheza na nyavu. Ukurasa wa 19 unaweza kuikuta hiyo hapa habari katika gazeti hili hapa la Tanzania Daima. Twende moja kwa moja mpenzi mtazamaji katika gazeti jingine ni Tanzanite. Tanzanite hapo anakwambia mdogo wake Rostam Azizi akamatwa na nyara, anakwambia pamoja na silaha, anakwambia asomewa mashtaka 75 ikiwemo la kutakatisha dola 9,000. Anakwambia na pointi 01 na 08, anakwambia akutwa na risasi 6496, nyama ya nyati, silaha na silaha mbalimbali. Serikali hatutambui kampuni ya Airtel Limited. Anakwambia tumedhamiria kuboresha huduma za afya. Huyo ni Kassim Majaliwa. Haya, hii ni Tanzanite. Tanzanite kwa nyuma anakwambia hii ndiyo siri ya ushindi wa Yanga. Anakwambia Simba yataja nyota wake hatari. Anakwambia Mo Banka wa Yanga kumaliza adhabu Februari 8. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Tanzanite. Twende katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji anakwambia DCA aibua mpya Kibiti ajitosa uchunguzi kuhusu 140 walionaswa wakielekea Msumbiji. Anakwambia ulaji holela wa mishikaki unaweza kukupa kiharusi. Pia anakwambia mtuhumiwa wa ujangili asomewa mashtaka 75 limo la kudaiwa kukutwa na risasi 6,000. Kwa Kubwa sana hiyo. Anakwambia wabunge watoro wazidi kukaliwa kooni. Anakwambia radi yaua tena mtoto akiwa darasani. Jeshi la polisi la mdaka Zitto Kabwe. Uhuru katika kurasa zake za nyuma anakwambia Arsenal yatishia kumuua Zaha. Prujim achambua kasi ya ngoma. Anakwambia Zahera nyie someni, someni namba. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Uhuru katika kurasa zake za mbele pamoja na nyuma. Twende katika gazeti jingine ili hapa la Mwana Spoti. Mwana Spoti wenyewe anakuambia nini hapo? Anakuambia Zahera noma, ukuta Yanga labda mpite angani. Anakuambia Okwi afuta kivuli cha Masudi Simba. Pia kwa nyuma hapo anakuambia noma, kocha mpya bado Madridi kizungumkuti. Haya, hilo ni Mwana Spoti katika kurasa zake za mbele pamoja na nyuma. Twende katika Bingwa. Bingwa wenyewe anakuambia Simba kuiteka Tanga. Anakuambia pia Yanga ya nasa kiboko ya Warabu. Anakuambia aliwatungua Al Masry mara mbili kama wamesimama. Pia yupo striker hatari wa AS Vita Mido kutoka Guinea. Sawa sawa. Haya, kwa nyuma hapo wanasemaje? Mimi nakusomea vichwa vya habari tu mpenzi mtazamaji, unaweza ukakamata gazeti la Bingwa ukasoma mwenyewe kiundani zaidi. Anakuambia kidume Ronaldo aanza kufanya yake Juventus. Anakuambia benchi la mvuruga Sandro Wenga. Anakuambia pia anakuambia pa Bestas ya goma kumwachia Karius. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Bingwa ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, mimi nikushukuru tu kwa kuwa na mimi. Nimekuletea magazeti mengi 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 kama unavyoona wewe mwenyewe mpenzi mtazamaji. Asante sana kuwa na mimi na nikutakia siku njema. Mwezi mpya uanze vizuri kwako mpenzi mtazamaji.